Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Leo nawaletea recipe ya keki laini sana, moist na tamu sana na rahisi sana kutengeneza, na utatumia yai moja tu kutengeneza hii recipe. Kama ni mpya, usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili uweze kupata kila recipe mpya tutakayopost. Pia like hii video, comment hapo chini na share na wenzako ili nao pia waweze kufaidika. Mwanzo utahitaji kikombe kimoja unga wa ngano, nusu kikombe cocoa powder, robo kijiko kidogo chumvi, nusu kijiko kidogo baking soda na kijiko kimoja kidogo baking powder. Utachunga unga wako na mahitaji yako yote kama nilivyoonyesha. Alafu utaweka kikombe kimoja sukari na utakoroga. Na pia hii recipe hutohitaji mashini wala blender, utahitaji tu mchapo kama mnavyoona. Sasa nimeweka yai moja na kijiko kimoja kidogo vanilla, nusu kikombe maziwa, robo kikombe mafuta, na nitachanganya tena. Nitachanganya mpaka sukari ianze kuyeyuka kama mnavyoona. Nitachanganya kama dakika moja. Mchanganyiko wako utakuwa kama hivi. Alafu utaweka nusu kikombe maji ya moto. Maji nimechemsha, ni moto sana. Nimeweka nusu kikombe na ninachanganya kama mnavyoona. Ukishaweka maji ya moto, changanya haraka haraka. Alafu sasa ninatumia spatula ili nihakikishe kuwa kila kitu imechanganyika vizuri. Na kama mnavyoona uzito wa mchanganyiko wetu ni kama hivi. Chukua baking tin yako. Baking tin yangu ni 7 inch ama 18 centimeters. Nimepaka unga na mafuta na pia nimeweka baking paper kwa chini, na nitaiweka kwenye oven yangu ambayo niliwasha kabla kama dakika 10, moto wa 180 degrees. Kisha ikishapata moto oven yako, utaweka keki yako, utabake kwa dakika 35 hadi 40, ama paka ukiweka kijiti katikati ya keki yako itoke safi. Na sasa nimetoa keki yangu, nitaiweka kwenye cooling rack na nitawacha ipoe kabisa. Keki yangu ikishapoa, nitatengeneza chocolate ganache ama sauce yangu ya kuweka juu ya keki. Niko na gramu 100 chocolate, natumia dark chocolate, waweza kutumia milk chocolate kama wapenda. Na ninaweka pia whipping cream nusu kikombe. Whipping cream yangu nimeweka kwenye moto, ikishapata moto nikaweka kwenye chocolate yangu. Pia waweza ukatumia microwave kama uko nayo. Baada ya kuweka whipping cream kwenye chocolate, nimekoroga vizuri mpaka chocolate yote imeyeyuka. Na sasa ninaweka sauce yangu juu ya keki kama mnavyoona. Na chini ya cooling rack yangu nimeweka baking paper ili chocolate ikimwagika imwagike juu ya baking paper. Kisha waweza ukatumia tena chocolate yako. Alafu sasa kwa juu ninaweka chocolate sprinkles, sio lazima, waweza pia ukaweka chocolate ambayo umeigrate ama kitu yoyote unaopenda mwenyewe. Kisha kama mnavyoona sasa ninakata keki yangu na inakatika vizuri sana, yani kisu inaingia haraka haraka kama mnavyoona unapokata, kwa sababu keki ni laini sana, ni moist na pia ni spongy, na nawaonyesha kwa karibu kama mnavyoona. Kama wapenda fudge cake basi pia utapenda hii recipe. I hope mmependa hii recipe na mtajaribu. Kama umependa usisahau kulike hii video, comment na kushare na wenzako ili nao pia waweze kufaidika. Na kama ni mpya usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili uweze kupata kila recipe mpya tutakayopost. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.